Me TV TZ Online.
Tuepuke taarifa zisizo sahihi juu ya mlipuko huu zinazotolewa kupitia mitandao ya kijamii. Tutumie vyombo halali vinavyotoa taarifa sahihi ya mlipuko huu, ikiwemo shirika la ulimwengu, wana website yao www.who.int and international /emergencies. Utapata taarifa up to date za kila siku za kila nchi. Hata China kwa province watakwambia wangapi wamegunduliwa, wangapi wamefariki, wangapi wako hai na kadhalika. Sisi kama serikali tunafanya kazi na taasisi hii kwa sababu tukipata tatizo wao ndio wanatusaidia kwa wataalamu na kwa vifaa. Usipowapa taarifa sahihi hawezi kukusaidia. Kwa hiyo mimi siwezi kuficha habari kwa sababu nitakosa na nini? Na msaada. Tumeelewana jamani? Situation report wanatoa kila siku. Kwa hiyo tunawaomba sana TCRA, polisi na kadhalika, kuwataka watoa taarifa hizi wathibitishe taarifa wanazozitoa. Ukitoa taarifa tutakwambia sisi hatuna tatizo, tuthibitishie taarifa ulioitoa. Ukishindwa kuthibitisha tutakuchukulia hatua. Naomba nichukue nafasi hii kumnukuu mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni, alisema hivi: adui wetu mkubwa katika vita hivi kwa sasa sio virusi, bali ni woga, uzushi na unyanyapaa. Narudia, adui wetu mkubwa katika vita hivi kwa sasa sio virusi, bali ni woga, uzushi na unyanyapaa. Ni lazima tuwe pamoja na tutumie taarifa sahihi ili kushinda vita hivi. Mwisho wa kunukuu. Naomba tena niwahakikishie Zanzibar bado tuko salama na mpaka sasa hatuna taarifa ya mgonjwa yote aliyewahi kugunduliwa na maradhi ya korona hadi sasa. Pili, maafisa wetu wa afya wako macho na wanafanya kila jitihada kuimarisha kinga na ufuatiliaji wa maradhi haya katika maeneo mbalimbali. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atulinde na maradhi haya. Tuendelee kushirikiana kwa kutoa taarifa sahihi, na sisi kwa niaba ya serikali tunasema tuko tayari kushirikiana na nchi wakati wowote kukabiliana na janga hili. Asanteni sana.
Kwa habari za kisiasa, za kijamii na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Me TV TZ Online.